ALIKIBA na Diamond bado wana nafasi yao, viti vyao bado hamna mtu ambaye amevikalia na bado sioni kama kuna mtu anavikaribia. Kwa nini? Kwa sababu kwa wewe mwenyewe ukitazama sasa hivi, ukiangalia hits 10 utakutana na za Diamond na ALIKIBA zipo nne nne katika hizo hits 10 za mwaka huu au mwaka uliopita. Ukiangalia kwa Diamond utakutana na Bora ni Enjoy, ukija kwa ALIKIBA utakutana na Mke wa Mtu Sumu, ukija kwa Diamond utakutana na Mapozi, ukija kwa ALIKIBA utakutana na Da, ukija kwa Diamond utakutana na, yani bado wao wanaendelea kutoa mawe na mawe yanazidi kwenda. Haya, njoo kwenye investment. Wapo vijana ambao wanatamani kuwa Diamond, lakini kijana gani mpaka sasa hivi amefanya video ya milioni 60, milioni 50? Uongo. Wanafanya video nzuri lakini bado investment haifikii kule. Unamuona Diamond anakaribia miaka 10 sasa hivi kwenye game, lakini tazama njaa yake kwenye video kila siku. ALIKIBA ana zaidi ya, anakaribia miaka 15, anaitafuta miaka 20 kwenye game, lakini muangalie siku zinavyozidi kwenda ALIKIBA. Unaona anazidi kuwa bora. Unavyomsikia kwenye Sumu, unavyomsikia kwenye Da, unaona anaongeza kitu kila siku. Kwa hiyo nawaona bado wapo kwenye nafasi zao pale pale. Ubaya ni kwamba Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, wao wako limited na age. Mpira ni mchezo wa umri, lakini muziki ni sekta ambayo unaweza kuimba mpaka umeletewa fimbo. Bikidude bibi yangu alikuwa anaitwa kwenye show, anakwenda kuimba, anakuja mtu anamrekebisha, anamweka hivi, ana umri mkubwa kabisa, lakini mtazame mtu kama Koffi Charles Antoine Olomide amefikisha umri mkubwa, lakini bado anaimba. Kwa hiyo kwenye muziki bado nawaona ALIKIBA na Diamond wako bado top, wanaendelea kukamua. Wanaokuja huku nadhani bado wana kazi ya kufanya.
So hao wengine wanaokuja ndio tunawashape kama kina Haaland, kuna time wanashindana kidogo and then bado ma legend wanabaki kuwa pale pale.
Sure. Tunawaweka hapo, ingawa kwenye muziki mimi ningesema labda nani? Ningesema labda mtu kama Jay Melody. Jay Melody ningemweka kwa Mbappe. Mtu kama Marioo ningemweka kwa Haaland, kwa maana ya wanakuja kupokea kijiti kwenye football, lakini bado wana kazi ya kufanya. Kwenye football kabisa kule, tayari kina Haaland na Mbappe wameshaingia, lakini ukiwaleta kwenye version ya muziki bado Jay Melody na Marioo wana kazi ya kufanya.
Konde Boy unamweka wapi?
Kwenye
Harmonize unamweka wapi na Rayvanny?
Harmonize na Rayvanny nawaweka kwenye nao nawaweka, ukiniambia kwenye mpira nitawaweka labda kwa mtu kama Eden Hazard, nitawaweka kwa mtu kama
Salah.
Mohamed Salah. Wanafanya wanakuja, lakini inaonekana kama kuna namna fulani kuna ule ugot ule, naona kama Marioo na Jay Melody kwa upande wangu mimi ndo nawaona kama next Ronaldo na Lionel Messi. Yes.
By the way, niliona tweet ya mbunge, naibu waziri amini, sorry, mbunge wa Muheza lakini pia ni naibu waziri Mwana FA alifurahia kuona muziki wa Bongo Flava nowadays ndio upo kwenye trending, unazungumziwa nyumbani kwenyewe, sio mapiano, sio afropop. Wewe pia imekufanya uwe proud na muziki wetu wa Bongo Flava this time?
Yeah, of course mimi nimekuwa proud na muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile ni sio tu muziki wa Bongo Flava. Mimi napenda ubunifu siku zote. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kina element ya ubunifu na ki appreciate na kipenda. Kama muziki wa Bongo Flava utakuwa wenyewe na pase itakuwa poa, lakini kama tutakuwa tunauchanganya wakati mwingine, nayo mimi bado sioni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku ni unaangalia kwa mfano Mheshimiwa Naibu, yeye alikuwa anafanya muziki wa hip hop, si ndio? Muziki wa hip hop ni muziki ambao asili yake kusema kweli ambao wameurange pale juu ni Marekani. Kwa hiyo tukisema kwamba labda kwa mtu ambaye atakuwa na mtazamo kwamba amapiano mbaya, unaweza kusema amapiano mbaya, lakini ukirudi kwenye hip hop ni muziki ambao asili yake ni Marekani, ulianzishwa na African Americans, ndio bwana.
Kina KRS-One huko, kina nani. Haya, utazungumzia kwamba inabidi tui brand sana Bongo Flava. Bongo Flava utapiga ukimsikia Akhenaton anapiga Bongo Flava utasikia kuna taste ya kutoka Arabuni. Haya, utasikiliza Bongo Flava. Ukisikia kuna vyombo vinapigwa, kuna sauti za kuhani, utasikia zinatokea Afrika ya Magharibi huko. Utasikiza Bongo Flava. Hakuna muziki ambao ni kwa sasa hivi kwa muziki wa soko, hakuna muziki ambao ni pase wa sehemu fulani. Hakuna, labda marimba wanavyopiga kina bibi zetu, kina babu zetu, lakini ukisikiliza Nigeria muziki wao wanaimba lugha ya Nigeria, lakini wanachanganya na vitu kutoka Kongo. Kwa hiyo lazima ufuse ili kutengeneza kukamata masoko ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa, lakini vile vile mapiano isibezwe.
Sawa, tumalize na hili James Tupatupa. Watu wengi waga wanazungumziaga appearance yako, gentleman na nini hivi, waga milango iko wazi kwa msanii wa kike akitaka kukufanya kwa video king kwenye nyimbo yake? Yaani character namtaka mwanaume fulani hivi ana uchebe, gentleman, so brother man, ni gentleman fulani. Amemwona James Tupatupa anafaa, milango iko wazi.
Ya, milango iko wazi, lakini kutakuwa kuna mipaka, kwa sababu unajua hizi kazi zinavaa sana uhalisia, na wakati mwingine uhalisia unakudrag, unakupeleka mbali sana. Inawezekana labda kama huyo binti atanihitaji mimi, nitamwekea mipaka mingi. Kuna sehemu inawezekana ionekane tuko sehemu tunaoga, tumekamatana, tunafanya hivi, nimemrukia, amenirukia, tayari kuna vitu vyangu nitakuwa nimetoka nje, kwa sababu mimi ni family man lakini pia na mimi ni kama unavyosema ni nafanya corporate event sana. Sasa unaonekana kwenye video umekamata
mtoto fulani hivi
umeruka naye, alafu kesho kutwa ni MC kwenye event ambayo Mzee Majaliwa pale ndo mgeni rasmi, au labda kuna mheshimiwa spika wa bunge au kuna nane, inaweza kuleta kidogo picha nyingi nyingi mix Namna gani?
namna gani tena?
Kwa hiyo kutakuwa na mipaka mingi sana, kwa hiyo obvious sitoweza.
Sasa James, mimi nakushukuru time yako. Chochote cha kuambia wana kuhusu kukaza kwenye maisha, dreams nini?
Cha kuambia wana ni kwamba kama hujui unapotoka hauwezi jua unapoenda, hilo la kwanza. Lakini kingine ni kwamba falsafa moja nzuri sana lazima vijana tuijue. Kizazi chenye maisha magumu sana kinatengeneza maisha rahisi sana. Kizazi chenye maisha rahisi sana kinatengeneza maisha magumu sana. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba mimi ikitokea nimeishi maisha magumu sana, nitatafuta hela. Nikitafuta hela, watoto wangu wataishi maisha rahisi sana. Wakiishi maisha rahisi sana, wao watakuwa weak. Kwa hiyo wao